Ni mwendelezo wa stori za kimahakama, ikiwa ni Januari 20 ya mwaka 2020. Tupo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo wadhamini wa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu wamemwandikia barua mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe ya kutaka kumuomba awasaidie kumleta nchini Lissu anayekabiliwa na kesi ya uchochezi katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu. Wakati wadhamini hao wakiandika barua hiyo, mahakama imeendelea kusisitiza kuwa inamuhitaji Lissu mahakamani ili shauri hilo linalomkabili yeye na wenzake wanne liweze kuendelea katika hatua nyingine. Mdhamini wa Lissu Robert Katula amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa wamefanya juhudi za kuwasiliana na mshtakiwa na mara ya mwisho aliwaeleza kuwa anawasiliana na wakili wa chama chake. Amedai kuwa baada ya kuwaeleza hayo mpaka leo hawajafanikiwa kupata jibu lolote, ndipo alipoamua kumwandikia barua Mbowe ili awasaidie kumleta mshtakiwa huyo nchini ili aweze kufika mahakamani, hivyo wanaomba kupewa muda wa kufuatilia swala hilo. Katika nukuu yake, mdhamini huyo ameieleza mahakama kuwa wakati tunamdhamini Lissu hatukujua kama atapigwa risasi na kuondoka hapa nchini. Tumemwandikia barua mwenyekiti wa chama chake ili atusaidie kumleta hapa nchini na sisi tuweze kumleta mahakamani. Hivyo tunaomba muda zaidi wa kufuatilia majibu ya barua hiyo. Wakili wa serikali Sylvia Mitanto amedai kuwa jukumu la kuhakikisha mtuhumiwa huyo anafikishwa mahakamani ni la wadhamini wenyewe na si la mtu mwingine. Pia amedai kuwa wadhamini hao walikubali kumwekea dhamana mshtakiwa hata kabla ya kuugua na pia waliridhia mtuhumiwa huyo asafiri, na kuongeza kuwa walikuwa wana jukumu la kujitoa katika nafasi hiyo kabla ya Lissu hajasafiri. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba amesema swala hilo bado linabaki pale pale kwa mshtakiwa huyo aletwe mahakamani, kwani kupigwa kwake risasi hakumzuii kufika mahakamani hapo. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kuwa tunaomba mtuletee mshtakiwa hapa tena, mdhamini, usije ukafikiri tutakusamehe. Tunakupa muda mwingine, tuletee mtu huyo kabla hatujatoa amri nyingine itakayokuwa ngumu zaidi dhidi yenu wadhamini na mshtakiwa mwenyewe. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 20 ya mwaka 2020 na kusisitiza kuwa Lissu afike mahakamani na kwamba dhamana kwa washtakiwa wengine inaendelea. Mbali na Lissu, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni Simon Mkina, Jabiri Idris na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehboob. Lissu na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Kwa stori kali zaidi na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Cameraman mwenyewe mtu wa nguvu ni Dala na ripota kwa nguvu Mikandaba.